Hali ya kupasuka midomo sio tu tatizo la mwonekano, bali ni kasoro ngumu ya kuzaliwa ambayo inaweza kuathiri uwezo wa mtoto kula, kusema na kustawi. Hapa nchini Kenya, wataalam na washirika kadhaa wanashirikiana kuwezesha upimaji na huduma za upasuaji zinazopatikana kwa urahisi kwa wagonjwa walioathirika. Mfano mmoja ni jitihada hizi kunradhi, ni kambi ya matibabu iliyolazimika ama iliyomalizika hivi karibuni kwenye hospitali ya mafunzo, rufaa na utafiti ya Chuo Kikuu cha Kenyatta. Pata tunakita mizizi katika makala haya na Yvonne Kemuma.
Kwa watoto waliozaliwa na kupasuka mdomo, hata tendo rahisi la kukula linaweza kuwa tatizo kwao. Nchini Kenya, takriban mtoto mmoja kati ya 1300 wanazaliwa na hali hii, lakini matumaini yameanza kurejea kupitia jitihada za pamoja za wataalamu wa afya na mashirika kama Operation Smile Kenya. Hali ya kupasuka mdomo huelezwa kama mgawanyiko au tundu katika muundo wa uso. Kulingana na daktari wa upasuaji, yani Oral and Maxillofacial Surgeon, Daktari Michael Kezegule, hali hii inaweza kutokea kwenye mdomo wa juu, paa la kinywa au katika sehemu zote mbili. Kuna aina tatu za hali ya kupasuka kwa midomo. Kupasuka kwa midomo pekee unaweza kutokea kwenye upande mmoja au pande zote mbili. Kupasuka kwa kaakaa pekee unaathiri tu paa la kinywa, na kupasuka kwa midomo na kaakaa, midomo na kaakaa zote zinahusishwa.
So cleft lip and palate is a congenital malformation. It means it is present at birth. As soon as you are born as a human being, or as soon as a mother has a child and the child comes out, they are able to see the malformation or deformity. And it's usually defined as an opening, or a cleft is simply a space on the lip, that is for cleft lip, and an opening or a space on the palate. So that means for the cleft lip, there's no separation between the external environment and the mouth.
Hali hii huchangiwa na masuala tofauti ikiwemo miundo ya kijenetiki na mazingira. Miongoni mwa hatari kuu ni historia ya ukoo, lishe duni ya mama wakati wa ujauzito, maambukizi kama rubela, matumizi ya baadhi ya dawa na katika visa nadra, ndoa kati ya jamaa wa ukoo.
There are some medications that when a mother uses also can cause a cleft in a child, like anticonvulsants. These are drugs that are used by epileptic people. So a mother who's epileptic and is on anti-epileptic drugs stands a risk of having a child with cleft palate. So it's always good to, so in that case, in our country, we've countered that by supplementing these mothers with the folate.
Lishe ni moja ya changamoto za mapema zinazoweza kuonekana haraka hasa kwa watoto wachanga.
So patients with cleft lip, cleft palate or both usually have issues with nutrition. Feeding is usually a challenge. Mothers are not able to establish breastfeeding very well early on in life, so they are at risk of malnutrition. Parents start on different diets due to the cleft lip and palate and inability to feed. Afterwards, so the nutrition team comes on board to optimize nutrition at that point in time. A child who's not breastfed is at risk of infections, right? So they now need to, they may have some conditions or some issues that we need to address and treat.
Kuelewa chanzo cha hali ya kupasuka mdomo ni muhimu kama vile kujua jinsi ya kutibu. Upasuaji wa kuondoa hali hii unaandaliwa kulingana na ukuaji na afya ya mtoto. Kulingana na Daktari Kezegule, upasuaji wa kurekebisha midomo unaweza kufanyika salama kati ya miezi 3 hadi 6 mradi mtoto amepata uzito na lishe bora. Kwa kupasuka kwa kaakaa, upasuaji hufanyika baadaye kati ya miezi 9 hadi miaka 2 ili kuwa na ukuaji mzuri wa sehemu ya uso ya kati.
For the cleft palate, we want the child to be a little bit bigger. This is simply to give time for the midface to grow, because if you repair the cleft early, you restrict growth of the midface. That means the upper jaw area. So we always wait and give the child time to develop the midface before we can intervene.
Daktari Wambui Wanyoike anasisitiza umuhimu wa mbinu jumuishi na timu yenye taaluma mbalimbali katika matibabu ya hali hii.
So patient care is a wholesome approach. We involve different departments so that we're able to make sure we get a patient-centered kind of care and long-term care for these patients. So it involves different departments, from the nutrition to psychologists to the dentists to the surgeons and the pediatricians as well. So for these patients, we follow them up through all these departments to see where their needs are and how we can support them before and after surgery.
Tiba ya matibabu ya mawasiliano pia ni sehemu ya mpango wa matibabu kabla na baada ya upasuaji. Iwapo hali hii imeathiri sehemu zinazodhibiti uzalishaji wa sauti, kusema pekee haitarekebishwa kwa upasuaji tu, hivyo kunahitajika wataalamu.
Intervention is the key. So speech after language, speech production, actually at 1 year, 1.5 years, 2 years, we can say it's a bit early because they're not mislearned. So if they access it early, then the rehabilitation process takes very few sessions. If they have gone 5 years, 8 years, they are teenagers, it takes longer because at that time they have already learned, they have learned to use the back of the throat.
Maendeleo ya lugha yanayocheleweshwa katika visa vingi vya hali ya kupasuka midomo na tatizo la meno kukua pia ni kawaida. Yvonne Kimuma, Runinga ya KU.